ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا وولي النعمة علينا من الشاهدين والشاكرين. اللهم انفعنا بالقرآن وأمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان وتولنا بالإحسان. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وكاشف كروبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم ودارك دار السلام مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وبإسناده في قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم. الحمد لله، tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia tena kutufikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba ni tunu Mwenyezi Mungu ametunuku ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akatujalia khairati nyingi na asbabi nyingi za sisi kutahirika na kupata jannati naim kwa sababu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa ametamani umma waliomtangulia, Mwenyezi Mungu akampa usiku mmoja wa cheo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao mja lau ataafikiwa huwa ni mwenye kupata fadhila zile ambazo waliopata umma waliotutangulia, waliojaliwa umri mrefu, waliojaliwa afya na nguvu. Na sisi pia Mwenyezi Mungu kwa baraka ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumewekewa usiku mmoja, lau mja atajibidisha awe ni mwenye kutafuta usiku huo kutoka mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho, huwa yakina ni mwenye kupata. Alhamdulillah, tumejaliwa tena tukiwa tuna uhai wetu, imani yetu, na leo tumedirikana katika khitami ndani ya huu msikiti wetu mtukufu wa Riyadha, mbele ya shekhe letu kiongozi wetu. Mwenyezi Mungu atubakishie na ampe umri mrefu wenye afya na taufiki na kabuli. Mwenyezi Mungu amhifadhi leilan wa nahara fi safarihi wa fi iqamatihi wa fi dhanihi, insha Allah taala, shitaan wa sayfan. Rabbi amjalie uhai na uzima, azidi kunufaisha umma wa Kiislamu, na Mola amtahirishe kutokamana na kila aina yenye aina ya udhia na makero. Walillahi alhamd, tuko mbele yake ni kutabaruku sisi, hatuwezi kutafsiri, bali ni amri tumepewa tupapase papase, kisha tumwatie yeye. Lengo na shabaha ya umma huu kuhudhuria ni kumsikiza yeye. Kwa hivyo usije ukaondoka na kiu na ilhali umepata maji ya kukata kiu. Usiondoke patupu na ilhali nguo ya sitara ipo hapa. Usiondoke fakir na ilhali mtu ambaye Mola amemjalia wa kuweza kukunufaisha yupo. Tuombeni Mwenyezi Mungu atupe taufiki, na Mungu Mola awajalie wawe wengi katika umma wa Kiislamu watu kama hawa bwana Al-Allama Sayyid Qudwati Al-Ustadh Muhammad hafidhahullah wa atala Allah umrah. Insha Allah taala tutatabaruku kidogo, na Mungu asaa tujalie nadhara yao tupate na sisi tuwe ni watu insha Allah taala. Mja ukijaliwa nadhara kutoka kwa mabwana wakubwa au dua moja tu ukijaliwa na mtu mwema, basi wewe waweza ukatoka katika safaa ukaingia katika daraja za juu. Dua za watu wema ndio zenye kunufaisha. Mara moja mtu mwema akikuombea, hasa watu wa hadhara ya ilahia wenye yaqini, akikuombea dua moja tu dogo tu, basi hukujalia na wewe ukawa ni mtu. Hapa tukikumbuka kisa moja katika auliya illah, aliulizwa, wewe ulipata cheo cha wali kwa njia gani, kwa ibada gani? Akasema, mimi nilikuwa ni mtu adi wa kawaida, nilipita nikiwa na njaa, alinijia mtu Aliyokuwa njaa imembana, kumbe ni katika wale mabwana wakubwa wale wenye khumula ambao wamefichika. Alikuwa na njaa umembana, amenipitia na mimi nilikuwa nimefunga, akaniomba kisra kipande, nikamkatia mkate mkavu. Akala ule mkate mkavu, baada kula akanwa na maji, akaniombea Mwenyezi Mungu, akaniambia hararakallahu min riqati almaasi kama harartani min shiddati aljuu. Ambia Mwenyezi Mungu akujalie huru kutokamana na utumwa wa madhambi kama ulinifanya nikawa ni mungwana kutokamana na shida ya njaa. Amesema ndio sababu nimepata daraja kwa huyu bwana. Asana sisi kwa dua zao insha Allah taala Mwenyezi Mungu atatuharrir kutokamana na rizqa za maasi insha Allah taala, tuingie katika daraja za wale ambao kwamba wana nadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya iliyoko leo ni katika Suratul Tauba. Mwenyezi Mungu anatuambia kutuelezea, baada ya kueleza wanafikina akataja watu ambao kwamba ni wakali zaidi kuliko wanafikina, na wao ni al-Arab, mabedwi, wale wasona habari na maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu akatuambia al-Arabu, hawa mabedwi, ashaddu kufran, wao ndio wakali zaidi ukafiri, wa nifaka na nifaqi, kushinda hata hawa wanafikina. Wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzala Allah, na wao ni aidar, ni wenye haki zaidi kule kutojua hudud, mipaka ya Mwenyezi Mungu aliyoteremsha ala rasulihi, juu ya mtumi wake. Wallahu, na Mwenyezi Mungu alimun, ni mjuzi wa waja wake wote, anawaelewa. Hakim, ni mwenye hikma katika kazi yake, jalla jalaluhu wa ta'ala fi ulah. Wa min al-a'rab, kisha wakawa ni sinfi mbili, ni nao sampuli mbili hawa mabidwi, sio kwamba wote ni waovu, bali wa min al-a'rabi, wako ambao kwamba ni wazuri na wengine ni wabaya. Wabaya wao huwa ni waovu daraja mwisho, na wema wao pia huwa ni wema hali ya juu. Mwenyezi Mungu akawatofautisha akatuambia wa minal a'rabi, na miongoni mwa hawa mabidwi baadhi yao katika wale waovu, man yattakhidhu ma yunfiqu maghraman, kuna wale wafanyao kile watoacho katika njia ya Mwenyezi Mungu huona kwamba ni gharama. Mtu akiambia watoe sadaka afanye hiki katika njia ya Mwenyezi Mungu huona kwamba ni gharama, itakuwaje mimi nitoe, itakuwa ni gharama. Wayatarabbasu bikum ad-dawaira, isitoshe ni kuwa wanapoambiwa Waislamu wajitolee katika njia ya Mwenyezi Mungu wafanye jihadi kwa hali na mali, wao hulalamika kwamba twatozwa ni gharama, na kisha Waislamu wanapojitolea kwa hali na mali wao yatarabbasu bikum ad-dawair, hungojea kwa Waislamu maangamivu yapatikane. Waona kwamba nendeni mtoe hizo senti nyingi, lakini kisha na hamuto pata najahi katika kazi yenu wala hamutofaulu. Alaihim dairatu sawi. Mwenyezi Mungu ameleta hapa jumla mutaridha ya laana, akawaambia alaihim dairatu sawi, na iwe juu yao maangamivu, wanakuangamia wawe ni wao. Kwa nini kuomboleza watu ambao kwamba wamejitolea hali na mali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, watafuta radhi ya Mwenyezi Mungu, nyinyi huketi kuambia kwamba mtaangamia, ngojeni tutasikia habari zao. Mwenyezi Mungu akawaambia alaihim dairatu sawi, na iwe juu yao maangamivu. Wallahu, na Mwenyezi Mungu samiun, ni msikizi mno na ni mwenye kusikia mno yale wayasemayo na ambao kwamba wananungunika au wazungumzao kisiri. Alim, ni mjuzi kwa zitendo za waja. Mwenyezi Mungu anajua matendo yote yanayotendwa na waja, anajua yake ni yapi na sio kwa yake ni yapi. Wa minal a'rabi, na miongoni mwa hao mabedui, man yu'minu billah, na wenye kuamini kwa Mwenyezi Mungu hakikatan yuko, wal yawmil akhir, na wanaamini kuna siku ya mwisho ambayo baada yake hakuna usiku. Wayattakhidhu, na hujalia, ma yunfiqu, yale ayatoao katika njia ya Mwenyezi Mungu, qurubatin inda Allah, ni zitu za kujikurubisha, ni asbabi za kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanafanya ndio sababu ya wasalawati rasul, kupata dua za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ala, Mwenyezi Mungu asema jueni na mutanabahi, innaha qurbatun lahum, hakika hicho walichokitoa au hizo kurubati na salawati, mtu akipata ndio amepata kurba, kitu cha kumkurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena lahum, Mwenyezi Mungu ametoa kwa ajili ya heshima ya hawa watu wema.
Wale ambao kwamba wenye kuomboleza Waislamu Mwenyezi Mungu aliwalaani, na hawa ambao kwamba wamejitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu na kuwa ni kurba, Mwenyezi Mungu amewatolea ushahidi na kuwapasishia kwamba ala innaha qurbatun, hakika hiyo ndio qurba lahum, kwa ajili yao. Sayudkhiluhumullah, maadamu wameshapata kurba kwa Mwenyezi Mungu, sayudkhiluhumullah, atakuja kuwatia wao Mwenyezi Mungu fi rahmatihi, ndani ya rehma yake. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu ghafurun, ni mwenye kusamehe mno, rahim, ni mwenye sikitiko mno, jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Al-a'rabu ashaddu kufran, mabedwi ndio wakali zaidi wa ukafiri, kwa sababu hawaelewi, hawajui miko, hawana utamaduni ambao kwamba ni ule wa kustahiki, na ukafiri pia na unifaki wao wanao sana, na hawajui hududi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata utakuta baadhi yao wanapokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama wamekuja kusilimu, utakuta hawana cha kutunga mtumi wao. Kama hadithi iliyotajwa ndani ya Riyadhus Salihin, yule mbedwi alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamnadi Mtume kwa sauti ya juu, akamwambia ya Muhammad, bisautin lahu jahawari, kwa sauti ya nguvu. Maswahaba akaambia ughdud min sautika, eka sauti chini, wewe uko mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Qur'ani imeshateremka, yeye hana habari na hududi za Mwenyezi Mungu. Tumeambiwa tukiweko mbele ya Mwenyezi Mungu na Mtume tuweke sauti chini. Kwa kuwa ni mbedwi hakujali yeye wala hakujua na hakutaka kusikia. Alipoambiwa eka sauti chini akasema sieki, na akampigia kuke tena, akamwita Mtume kwa sauti ya juu akamwambia ya Muhammad. Mtume akamjibu vile vile kwa sauti ya nguvu, kuonyesha kwamba wao ni watu ambao kwamba hawana hudud, hawajui miko wala hawajui sheria, hawajui mkubwa nani, hawajui mwenye heshima nani, hawajui. Wao wakija kwenda vile wajuwavyo wao, kwa sababu ni watu wameishi na wanyama, wameishi kule katika hali ambayo kwamba ni abadia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akatuambia kwamba al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqa. Na ni makosa hapa, kuna baadhi ya watu utasikia wakitukana Waarabu wakisema kwamba Waarabu wametajwa ndani ya Qur'ani, Qur'ani yenyewe imewapasisha kwamba ni wanafiki na ni makafiri. Al-Arabu ni watu waliotoka badiani, hata kama ni kabila yako Sheikh, usitukane Waarabu. Waarabu kuna Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bughdhul arabi nifaq, Mtume atuambia kutukia Waarabu ni unifaki, usichanganye Waarabu wote. Hapa waliotajwa ni watu wa badia, al-Arab ambedwi, si Waarabu. Ashaddu kufran, ndio wakali zaidi wa ukafiri na unifaki, na wajdaru alla ya'lamu hududa ma anzala Allah, na ndio ambao kwamba wameelekea zaidi kutoelewa hudud zile ambazo ameziweka Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawana sheria wao, walikidhulumiana, mnyonge huonewa, wanawake hawana haki, huishi yani maisha ambayo kwamba mbali na za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu, yeye Mwenyezi Mungu Allah, ndio lafdhul jalala tunawaambiwa kwamba Mwenyezi Mungu katika majina yake yote 99 hii ndio imeitwa ni lafdhul jalala, na amejitokeza hapa kwa lafdhul jalala kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala muabudiwa wa haki, ndio alim, mjuzi wa kila kitu. Mwenyezi Mungu ajua kila kitu. Yaalamu sirra wa akhfa, ajua siri iliyofichika zaidi ya siri utakayo kuyawaza, yatakayokuja baada ya sinini zitakazokuja, Mwenyezi Mungu ayajua yote jalla jalalu. Hakimun, na tena una hikma, anapoweka kitu Mwenyezi Mungu huweka mahala pake. Kila kitu Mwenyezi Mungu ameweka kwa hikma. Haiwezekani maneno ya Mwenyezi Mungu yaende kinyume, wala hukumu wala amri ya Mwenyezi Mungu kwenda kinyume. Mwenyezi Mungu hupangapo jambo hupanga kwa hikma yake. Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, ni maneno yake jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, yanakwenda sambamba, hayaendi kinyume. Aya ya mbele ikaenda kinyume na aya ya nyuma, wala aya haiendi kinyume mwanzo na mwisho, utakuta zimeenda msimamo moja, mfumo moja, haukhalifiani katu. Ule mbedwi aliingia msikitini, aliposilimu ameketi, akamsikia alimamu Shaabi akisoma Al-Qur'ani Al-Karim, aya ya asariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba. Aya ya mwisho imekoma wallahu azizun hakim. Alimamu Shabi akaghafilika akasoma wallahu ghafurun rahim. Mbedwi alitingisa kitu akaambia kalamu man hadha, maneno ya nani haya soma?
Akaambia ni kalamullah. Akaambia ni kama ni kalamullah fa'id, hebu irudie. Alipoirudia Alimamu Shabi akaghafilika, asitanabah, akarudia akasoma tena wallahu ghafurun rahim. Mbedui akaambia la, kama ni maneno ya Mungu haiwezekani, irudie tena. Ndio akatanabah Alimamu Shabi akasoma wallahu ghafurun rahim, Mbedui wallahu azizun hakim. Mbedui akatingisa kitu akaambia naam, azza fa hakam, amekuwa ni aziz mwenye nguvu, ndio akatoa hukumu akatwe mkono. Vipi Mwenyezi Mungu atoe amri akatwe mtu mkono kisha hapo asimame ajigambe kwamba yeye ni mwenye kusamehe mno, mwenye sikitiko? Si angelimsamehe huyo aliyojepa? Kwa sababu Qur'ani maneno ya Mwenyezi Mungu yana hikma, hayakhalifiani. Kwa hivyo twatabaruku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi ya Rabbal Alamin tuwe ni wenye kuelewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, na Mungu atupe taufiki ya kuandama yale yalomo ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nitakomea hapa. Wallahu wa rasuluhu a'lamu bisawab.
Kwa nini swali ile? Ha? Sira. Ha? Wewe yuko hapa. Kuja yako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kutabaruk mahala patukufu kama hapa, jambo ambalo muhimu ni kupana na faida na kuangalia katika faida ambazo kwamba kukumbushana, si faida ambazo hatuzijui, ni faida ambazo za kukumbushana. Katika miongoni mwa neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao ametupa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni neema hii ya saumu, ambao saumu kama hii ilikuwa ni ngumu sana wale watu waliotangulia, kama namna ilivyoeleza Qur'ani kwamba hii saumu walikuwa ni watu wafunga kabla yetu sisi. Kutiba alaykum siyamu kama kutiba alladhina min qablikum. Lakini ile somo ya min qablikum ya watu ambao kabla yetu sisi ilikuwa si somo kama hii yetu. Wale wakifunga pengine siku tatu ndio ilikuwa faradhi yao kufunga. Kisha walikuwa wana taabu zingine kwamba ukisha kufungua saumu mathalan na kisha kufuturu, ukilala ukiamka hufai tena kula. Angalia ule ugumu namna ulivyokuwa namna gani. Hata wakati mmoja Sayyidina Umar radhiallahu anhu alikuwa ana hamu na mke wake. Sasa alipofika nyumbani baada ya kufuturu, mke wake akawa amelala, na ukilala hufai tena kufanya lolote. Sayyidina Umar akamwamsha, "Eh, amka amka, mimi nina haja na wewe." Ambia, mimi shalala siwezi tena. Kama mimi sialala, ikiwa wewe umelala mimi sialala, si kwangu si makosa. Basi yule mwanamke kabidi afanye ile shughuli na mume wake. Kisha Sayyidina Umar akaenda akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, Rasulullah, mimi nimefanya mambo kadhaa na mke wangu alikuwa amenijibu kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya muda na baadhi ya masahaba wengine ambao kwamba walikuwa wao wakienda kumshtakia Mtume mambo kama hayo, ndio ikateremka ile aya, uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum hunna libasu lakum wa antum libasun lahunna kuntum takhtanuna anfusakum alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba Allahu Alaikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa ruhusa. Maana ilikuwa ni makosa, huwezi kufanya chochote baada ukilala. Angalia namna gani Uislamu ilikuwa, yani kufikiria mwanadamu. Je, kama ilikuwa hukumu kama hii mpaka sasa endelea, tungalikuwa hali gani sisi? Ikawa ni siku 30 ukipumzika, ukiamka hufai tena kula. Lakini alhamdulillah, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutufikiria sisi ummati wake, mambo kama haya yakawa ni sahali, yakafunguka, ikawa hali namna hii ambayo kwamba zilioko. Kwa hivyo ni kutabaruk, na mimi nimetabaruk. Inshallah tupate baraka za hawa walioko hapa wanazuoni, na hasa mzee wetu ambaye kwamba yeye ndio kiongozi wetu. Tukizungumza mbele yake huwa ni fathi mzuri inshallah taala. Kwa hiyo tutaraji dua zake. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufunguka, tuweze kueleza dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa afu minkum.
Bismillah wa billahi wa min Allah wa ala Allah. Sikupiga bismillah kamili maana tuko katika surati Tauba. Wanazuoni washindana surati Tauba yote sipige bismillah au ni mwanzo, na mimi ndio piga bismillah nusu. Ikiwa ni yote mmepiga nusu, ikiwa ni mwanzo mmepiga nusu. Surati Tauba haina bismillah, na tupenda ima simu tuziongeze au tupunguze, ima tuzifunge au tuziate zote. Hapa kama tunazungumza yana surati Tauba, kula suratul Fadhiha ni sura yenye kufedhehi, yana tumafedhehi wanafiki kweli kweli, na tukanena dori wanafiki ni mrefu sana, wala hatuwezi kuieleza tena yeye kwa urefu, isipokuwa ni kuungia. Asili ya mnafiki ni kilima ambacho kwamba Maka walikuwa hapendi kukitumia watu wa Maka. Mwanzo kusikia watu wa Maka mnafiki katika suratul Ankabuti, wa ya'lamu almunafiqina. Kabla hapo hakuna kilima cha munafikina. Maka ima ni kafiri kweli au ni Muislamu kweli, hakuna mchezo kwa tu tembea tembea kudanganya. Akiwa ni kafiri ni kafiri tu, akiwa ni Muislamu ni Muislamu tu. Ule Miswar bin Makhrama alipata Abu Jahali faragha, akamwambia ya khale, mjomba wangu, nina kitu nitakuuliza. Huyu Muhammad niambia kweli ni mkweli au ni matata? Maana kwa nini humpinga sana? Kamba sikiza mwanangu, Muhammad ni mkweli, lakini si twashindana katika sharafu. Wakijenga hujenga, wakilisha hulisha, wakifanya hufanya, kwa sababu twashindana na wao. Yeye wameupata utumi, tutaupata wapi? Si kwamba Muhammad, nakwambia Bani Hashim wote hakuna mrongo. Usifikiri ni Muhammad peke yake. Bani Hashim kwanza hawawezi kunena urongo, sababu sisi tumekubali wao kwa mbele, lakini hatukubali kushindwa. Sasa yeye Muhammad ataike yeye peke yake, mwataka vipi nyinyi? Kama taka hata nuta mithla mauti ya Rasulullah, na singatupewe kama alipoa mitume, ngatuwe mitume watoto sisi, lakini awe mtume yeye tu. Mushkili mkubwa. Yeye ni mtume wetu mkubwa, tutakubali, lakini na sisi ni mitume, mtume wa Bani Makhzumi, mtume wa Bani Taimi, mtume wa Bani Umayya, na yeye ndio rasulu rusuli yeye, lakini na sisi tupate. Mungu ambaye la Allahu a'lamu haithu yajalu risalata, Mungu tu ndio yua au peke wapi utume. Utume si voti, utume si kampeni, utume ni Mwenyezi Mungu ametagua mwenyewe katika milango. Tena tangu mwanzo alikuwa akiupanga ule utume. Inna Allah ikhtara min bani Adam al-Arab, aliwataua Waarabu. Kwa nini kutauliwa Waarabu? Sababu Waarabu wana mambo mengi, alwafai na sidqi, na ingawa na zile hikdi na asabia, lakini wafai na sidqi hakuna wawezao duniani mpaka sasa. Hawa Waarabu wa matata hawa sasa Ukiendea kweli watatoa milioni mzima kupe kafanya msikiti, kajenga, kasaidia mayatima. Hawana karatasi, hawana chochote. Nani mwingine anaweza kutoa namna ile? Kwenda jamaa wamekuwa sasa, jamaa hufungia Ramadhani Dubai tu na Saudia. Kule kuna Ramadhani mzuri sana kuliko Ramadhani ya huku kwetu. Waarabu wana tabia hasahau lema wala ovu. Ukimfanya ovu nyaka hasahau, kama ngamia. Hakuna mnyama ambako mwenye hikdi kama ngamia. Aljamalu haqud. Kule Amu bwana mmoja alipata ngamia mzuri sana, akawa atakapate mbeu ile na hana mbeu ile, sokole ngamia una kijana chake ya kiume ndio alikuwa peke yake. Akana nitawapandisha matamanio huyu kijana amgilie mamake ili mpate hii mbegu. Akamfunga mmatole mama, kampandisha huyu wenyewe nteweza mpaka ule kijana matamanio akampanda, akamgilia mamake. Ule ngamia akahisi yuko mimi nigilie kijana changu. Ule ngamia alibadilika akawa mkali, imekuwa ataka kuua, akasafirishwa akapelekwa mahala pengine miaka mitatu akaketi. Aliporejezwa siku ya tatu alikwenda kumtafuta yule aliyefanya kitendo, akamkanyaga akamuua. Miaka mitatu hakusahau. Basi Waarabu wana tabia hizo. Ikhtara min bani Adam al-Arab, wakhtara min al-Arabi bani Kinana. Katika Waarabu katoa bani Kinana, wakhtara min bani Kinana ta Quraishan, wakhtara min Quraishin bani Hashim, wakhtarani min bani Hashim, fa ana khiyarun min khiyarin min khiyarin. Bora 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 ni mimi. Na Mtume alitauliwa kwa mengi ambao kwamba wewe huna. Kwanza ni ile aslabi alfakhira wal arham tahira, nyusi za maungo zinabeba zote kwanza fakhri, huwezi kumtukana yoyote katika babu zake. Ukihesabu wote Abdullahi, Abdul Muttalib, Hashim mpaka kwa Adnani, upi utaweza kumtukana wewe? Tena jahilia na mama wote tahira. Lam yaltaqi abawaya qattun ala sifah, babangu na mamangu hawakupambana katika zina kabisa. Wewe utukanao wewe utaambia mtume ni kama wewe, wewe mwenyewe babako hujulikani. Wewe utaomba khutba msikitini na babako hajulikani, kisha mtume kama wewe. Ule Al-Kalbi alimandika mama zake mtume karibu ya 600, mamake mama zake, sikumpata hata mmoja zini. Karibu ngapi? 600. Utastaajabu. Mtume mpaka kwa Adnani babu zake ni 50 tu, au kizidi ni hapo 50 60, mpaka kwa Adnani, mpaka kwa Ibrahimu. Kwa Adnani 22, mpaka kwa Ibrahimu ni 50 au kitu. Hao 600 toka wapi? Huyu Kalabi imeandikia tu. Wewe huyui ubinadamu. Mama huwa wengi zaidi kuliko nasaba. Mimi hapa na mamangu, na mamangu una mamake, na mamake una mamake, na ule mamake mamake una na mamake mwingine, na babake mamangu una mamake, na babake babu yangu una mamake, na babangu una mamake, na babake babangu una mamake. Hata sababu hawatimii sita. Mimi mpaka kwa mtume naweza kupata zaidi ya 600. Mimi najaribu kuhesabu kabila zilizonizani ziwazo ni 20 mpaka sasa. Kabila mbalimbali. Kabila 20 zimenizaa mimi tu. Tena hizi za hapa pwani pwani, si za mtoni. Za mtoni nyingi zaidi huko. Hizi hapa hapa pwani pwani tu. Kabila 20. Je, mpaka kwa Adnan, mpaka kwa Ismaili huwa ni wangapi? Basi usistaajabu ukiambia hivyo. Mtume wote ni tahara, wote wameoana, hakuna kuhalana, hakuna kushikana mbavu. Basi ndio mtume akawa ni bora. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambie tuongezeni sauti katika simu, itakuwa uzuri zaidi, itakuwa nyimbo na muziki wake kabisa.
Sasa katika watu wa Makka hakukuwa na mnafiki kabisa, hata kitu au ataka tu basi, na sotaka ni wao hakuna katika Bani Hashim wale na urongo. Sasa mbona hamwamini? Kabala hatuwezi kumwamini, tutakuwa ni upumbavu kabisa sisi, tutakuwa tumetupa sharafu yetu. Unafiki ulianza Madina kwa tangamano la Mayahudi na wale kungiliana, ndio kaanza unafiki. Ndio hapo tukaelezwa wanafiki ubaya wao. Na unafiki ni maradhi ambayo kwamba huingia ndani ya moyo kama namna ya ukimwi au kama nini. Mimi ni ufanya unafiki, wakati mwingine mtu hataki kamwe kwa mnafiki, lakini kwa sababu kadhaa amekuwa kama ule tuzungumzao sana. Sahaba mmoja akimkula Himar bin Ukhaishin, sahaba huyo kwa mtume hakosekane, na akipata faragha humsengenya mtume. Ni kama darasani kwangu hukosekane, na ukiko peke yako huntukana tena, ule Muhammad kadhaa bwana, ule una hawa ule apenda jana zake tu, ule hasomeshi kwa uadilifu ule. Lakini ukia ustadhi wangu bwana, shekhe langu, baraka ni wewe ulobakia, hatuna mtu mwingine sio kwa wewe. Wewe kwa wewe, si khiari yako, ni ugonjwa, ni ukimwi. Sasa ule sahaba naye akimkula Himar bin Ukhaishin akamwambia Rasulullah, mimi nakupenda sana, lakini hukusengenya na hucha nitaangamia mimi. Akamwambia jina lako ni nani? Akamwambia ni Himar. Akamwambia naam. Babako ni Ukhaishi, punda mwane kigumu. Badilisha ina, andika Abdurrahman. Kaandika Abdurrahman pale pale, tabia yake kama nzuri. Wakati mwingine nini halikufai, wakati mwingine ni mahala. Kuna maalumu kazi yao ni kusengenya tu, ndio raha yao. Tena husengenya vipi? Wameketi watu wane, mmoja akaenda choni, wale watatu watamsengenya ule. Akirudi akaenda wa pili, wale watatu watamsengenya. Akaenda watatu, mpaka wote wane watasengenya. Sasa mzuri ni upi katika wale? Na wote na wamesengenya wale. Haya maradhi hayo yako kwetu, na kasirika ndio huyo huyo. Hii ni maradhi yako, humsalimishi yote. Ule Akhtal alikuwa haoni raha mpaka tunge shiri za kutukana. Raha yake kutunga shiri za kutukana. Katunga shiri katukana watu, kapata tabu, kapijwa, katunga shiri kumtukana babake, katunga shiri za kumtukana mamake, akatunga shiri za kuitukana mwenyewe pia, uovu wangu mimi kadhaa. Ni maradhi kutunga shiri za kuitukana mwenyewe, tena mbaya mbaya, kusoma tu na ajabu. Ondosha unafiki kabla hujasikia miaka 40. Ukisikia miaka 40 shida kuondoka. Ondosha wewe kuwa na msimamo. Ndio tukaeleza tabia za wanafiki. Na wanafiki wana tabia nyingi sana. Na Qur'ani ikatuambia mbele hapa kidogo, wa min ahli almadinati maradu ala nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Katika hawa watu wa Madina maradu, ule unafiki wameupita, wako yule unafiki. Yule unafiki wewe huwa yu mimi na wayua. Ule msio aliulizwa, wewe ni sharifu? Kamba tini katiti. Ni Mwarabu? Kamba iyo katiti. Tini katiti na iyo katiti. Basi watu wa Madina ni yu wakopita ule unafiki. Tena saa zote ni mitingi. Wakiambiwa kwa qalu inma kunna nakhudhu wa nal'abu, atopumbaa tu. Nyinyi mbona mlikimtukana mtume na nyinyi mmemfuata? Nakhudhu wa nal'abu. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahziuna. Kufanya stihizai katika mambo kama haya. Tumenena tu ni kuipumbaza baraza tu. Wanafiki. Wanafiki huya msikitini kama kaida. Tena huya mbele zaidi. Kama tuzungumziana, wanafiki wamekwenda sita zote. Katika Badri kulikuwa kuna wanafiki wawili, na watu wa Badri wote waambia imalu mashitum faqad ghafartu lakum. Swala, je, na hawa wawili? Kamuuliza Mwenyezi Mungu, hawa wawili atafanya nini? Lakini walikuwa katika Badri na tuwajua, sipendi kueleza maina yao, lakini walikuwa wao wakibabaisha sana watu katika Badri. Katika Ahzabi ndio walikuwa wengi sana, mpaka kaambia ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura, Mungu na mtume tudanganya tu.
Hata tutashinda, tutakula kunuzi Kisra, tutapata nini, taftahi muduni Kaisara. Sisi wahiduna la yaqdiru an yadhhaba ila taharati, kwenda chooni hatuwezi bwana. Hatu Muhammad tuambia kunuzu Kisra, kunuzu Kaisara. Jamani, mawadana Allah wa rasuluhu ila ghuruna, kutupumbaza pumbaza tu, danganya danganya, utuambia ni tena hushopoka na maneno mengi sana. Wanafiki si kabila, si kabila. Kwa kuna kabila ya mnafiki. Kila mtu ambaye kwamba moyo wake si mzuri aweza kuwa mnafiki. Waweza kuwa ni katika ahli albayt hasa ukawa ni mnafiki. Waweza kuwa ni mfalme ukawa ni mnafiki. Mfalme una haja gani unafiki? Waweza kuwa ni tajiri mkubwa ukawa mnafiki. Waweza kuwa ni mtu yoyote ukawa ni mnafiki. Unafiki asili ya kilima cha nifaki chatokana katika tundu ya yuru. Ule yuru una tundu zake mbili, mmoja kula qasia, mmoja kula nafiqa. Ukimfukuza hungia kule na imekele upande huno. Wewe utakaye utamgoje yeye ametoka kwa nyingine. Ndio ile tundu kula nafiqao. Ile ya kwanza kula qasiao, ameingia kwa huku, ametoka kwa huku. Na wanafiki mahodari kwa hadaa, na watakuya, watakusifu, watakupanga, na ukiwaona wa yakulu tasma liqawli, utasikiza hasa. Wakikueleza mtu ni muovu, wewe utaitakidi huyu mtu muovu sana. Kumbe yote ameyapanga yale. Bwana yule fulani kadhaa, amefanya kadhaa, amefanya kadhaa. Alifanya lini? Ukimshika, basi nasikia tu, sikusudia kamwe kunena, maneno ya kusikia tu, maneno ya kusikia hunenwa. Kafa bil mar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami'a, yatosha mtu kuwa ni mrongo alisikialo kalinena. Katika alama ya urongo, wewe ni mkweli, usikialo ukalinena, na ukilinena neno litegemeze mahala yake aliposikia. Mimi nimemsikia fulani na ndiye mzuri mwa mkwe mwenyewe yule bwana fulani amekuwa kunambia kadhaa kadhaa, ni kweli? Bwana amekwambia usinitae. Wewe ukishakudanganya yoyote kwamba usinitae akutia shimoni. Kwa nini yeye yale maneno naye hata kutaa? Kama ile maneno atakasijulikana nganyama yeye. Yeye amekuja amekufuatia mpaka barazani, bwana fulani bwana ameenda kadhaa kadhaa, lakini usinitae bwana, maana utanitia zita. Nia yake ya kuharibu moyo, yeye asalimike. Al-Hafidh bin al-Jawzi, Abu al-Faraj, imamu mkubwa sana, alinena na nisikia maneno kwa mtu, kumnena mtu mkubwa, miaka 20 moyo wangu ulibadilika mimi, mpaka nilipotarabahi kwa mmetu ya kisimani mimi. Aweza kuharibu moyo pale pale, ukateta na mtu, ukamkatia kheri zake, ukahotake, kumbe maneno takita, lakini bwana mimi sikusudia, nimepitikiwa, wewe hukunielewa. Kwa nini kuna maneno sikuelewe? Naambia maneno nikuelewe. Mujtamaa wetu mashallah wanafiki wengi sana, wengi kabisa, muminuna kidogo sana, maneno mengi sana. Utamwona mtu yaakhudhu bidhinna, kwa mawazo tu atamtukula mtu kisasi. Na atakuwa mtu ni shekhe na misari yake na majuba, akwambie maneno na wewe yashike yale maneno. Kisha Mwenyezi Mungu utakwenda kuambia namna gani? Mwenyezi Mungu ameweka hududi na shuhudi, ameweka tuzuili, hududi na shuhudi. Sasa shuhudi wako ni nani? Wamekuwa watu karibia ngapi? Watu sio bwana, watu mahodari sana kupanga, watu mahodari sana kupanga. Mimi nitatoa kiswa cha wakia, lakini sitoa wale watu sababu wamekufa. Ahmadi huyo ndiye uko Arua pale usomesha, na Said Hussein Badawi amekuya mtu wa kwanza, kaambia muondoshe Ahmadi Arua, yani Said Hussein hasikizane, kutoka Mombasa. Akawa pili kutoka Malindi, kawa tatu kutoka Amu, watu watano wote wakaonambia, mbona maneno ndio nini hapa pana game hapa. Nikamuuliza yule Mombasa, mmeambiwa na fulani. Nikamuuliza yule wa pili wa Mombasa, mmeambiwa na fulani. Mtu nilole moya. Nikamuuliza wa Malindi, nimeambiwa na fulani. Nikamuuliza kuna mtu Ahmadi kwa bahati akaziarani Mbeya kabla siku mbili, kama habari gani? Arua nzuri, wewe na mjomba wako, alhamdulillah, mambo mazuri kabisa. Hata madrasa maniati ya mimi siulizi lolote, mimi ndio mwenye kupitisha, mimi ndio mwenye kufunga, hakuna matatizo. Kama hakuna matatizo, huyu ndiye huko hapo. Sheikh Hussein kimuuliza kama Ahmad mashallah amenisaidia sana, kijana mzuri imenini. Nikawaambia fulani bin fulani amemwambia fulani, na takriban wote walioambiwa wamekufa. Kama uko hai ngaliambia, hata mmoja aliambia ni fulani. Basi jamaa wakaya wao wawili hapa, tumeketi barazani pale, fulani bin fulani, muona kijana chako amefanya kadhaa kadhaa kadhaa. La haula wala quwwata illa billah. Hiyo ndio dawa. Dawa ni komesha. Na ndio kitaka msamaha, mtu asikwambie bwana nisamehe bwana, yaliyopita yamepita. Hayapiti, hayaondoki ndani ya moyo. Kuondoka ni kukubali kosa lako. Mimi nimefanya kadhaa, sitofanya tena. Basi mimi sitofanya kadhaa tena. Mwalimu alifanya mtihani, kijana yule dufu katoka daraja ya kwanza. Katoka na mtu. Katoka na mtu ulala pale siku hizi. Ule kijana dufu akatoka daraja ya kwanza. Wote wakastaajabu, ilikuwa namna gani? Mwisho kupanga zawadi, zitakutolewa zile zawadi. Ule kijana kiamkulia fulani bin fulani darajatul ula. Ule kijana akamwambia mwalimu, utanisame, si darajatul ula mimi. Kwa nini? Akaambia mimi nalikiinuka usiku nikiiba jawabu za wendani wangu zote nilojibisha za watu, mimi siziui. Mwalimu akamwambia basi ndio darajatul ula wewe, madamu umekubali kosa lako, wewe ni darajatul ula. Yeye kumbe alikiiba akikusanya kisha kijibisha jawabu za watu. Munafikuna ni wengi sana na wametukana sana ndani ya Qur'ani. Alam tara ila alladhina nafaku yaquluna li ikhwanihim, ndugu zetu. Mbona Qur'ani imekubali li ikhwanihim, haikutuambia li ndugu zetu kabisa wanafiki. Haya, sifa za wanafiki ngapi? Ni nyingi sana, karibu sifa 20. Qur'ani imetoa sifa 6. Sifa ya kwanza, idha qamu ila salati qamu kusala. Sifa ya pili, yurauna nasa. Sifa ya tatu, wala yadhkuruna Allaha illa qalila, hawamtai Mwenyezi Mungu ila uchache. Sifa hii ni wameshika wanafiki wote. Sasa ajabu, wanafiki wa zamani walikuwa wao hawamtai Mungu ila uchache. Wanafiki wa sasa ukasirika wewe ukimtaja Mungu, hata ni nyuradi hizo, watani dua. Jamani, sisi hatukufanyie. Msikiti wa Riyadha wa Mambrui wajulikana, umejengwa na Sharif Abdallah Mchinji, aliosimamia Sharif Saidi. Hawa ni watu wa tarika kindakindaki. Atoke mtu na midevu yake, mseteni dua, mseteni uradi. Salala, watoka wapi? Min aina jita wa aina tadhhabu? Ile kazi yote iliyofanywa hapa tukusikize wewe. Tena mtu ule kama mwali kuyamu mzungu amesilimu, amesoma kule Riyadh Saudia miaka mitatu. Amekwenda msikiti wa Sheikh Bilal, jamaa hata ya Hayya Qayyum kabla sala, mseteni hizo bid'a. Akaambia wewe miaka mitatu umesilimu, sisi miaka 1000 tuko ndani ya Uislamu, yeye utuambia ni bid'a. Miaka mitatu yako ni bora kuliko miaka 1000 yetu ndani ya Uislamu, babu na babu, tena ulama na mashekhe. Jaribu tena kunena, tutakutandika hapa hapa. Hata miaka mitatu tu imekuwa ya Hayya Qayyum hayui kwa haifai. Watakataza, mseteni uradi, mseteni hivi, msifanye hivi. Ndio kazi ya taya. Sifa nyingine za mnafiki, almunafiquna ba'dhum min ba'd, mnafiki humpenda mnafiki. Ajabu ya kwanza ni kila mnafiki rafiki yake ni mnafiki. Hata yule sahaba Malik bin Dukhayshim alikosekana majlisi, Mtume kama aina Malik, jamaa akamwambia innahu munafiqun. Mimi kamba kwa nini? Kaambia majlisu ma almunafiqin, napenda kuketi na wanafiki. Man jalasa janasa, ukiketi ushika tabia. Kijana huyo mzuri kutoka kwao, tabia hawa wanafunzi tumeona mashallah amekuwa malaika huyu, baada ya mwaka atatuongoza. Muda amebadilika, kumbe ni hawa wanafiki ndani ya madrasa hawa. Madrasa kuna wanafiki wengi sana.
Usione huswalisha hapa hapa hapa, huswali swala ya walimu. Ni kama wale mmoja tembea kule Jidda, wale jamaa hai au wamemwambia ha swala swala Sheikh, bwana kama ana gharibu ma indi wudhu, la swala swala swali swali, alielekea upande Riyadh, usalli salata Saudia. Allah, ايش salata kama sala ya Mungu hasi, sina udhu, si tahara, mgeni unaambia swala swala, basi usalli salata Saudia. Allahu akbar, hii sala ya Saudia, sala ya Mungu sina, sifai kuswali. Basi tumwone kijana malaika amekuya, muda amekuwa ima wanafiki ndani au nje kupenda mabaraza. Ndio yule kijana talib ilmi hafai kupenda baraza, tatuatiwa atapewa mapesa. Mimi nina tarikhi za jana kadha kadha, kupewa pesa hapa hapa, kupewa mapesa na wazungu, kupewa mapesa na wenyewe, kisha wao wakaitaarifu fulani amenipa pesa. Wanafiki sasa hukereka kufanya yaamuruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf, sifa tena ya tano hiyo. Kula munkari huliamrisha, tena la munkari huliamrisha. Uketa dua katika swala tarawehe, jamaa makelele msikitini hatuwezi, makelele msikitini, ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah. Mtume atuambia fastakthiru fi min arba'i khisal, fanyani wingi. Wingi ni sauti kubwa au ni mara nyingi? Nakuuliza wewe mwanachuoni, istakthiru, fanyani wingi, maana yake nini? Tutafanya yote mawili, basi tutafanya wingi, tutatoa sauti kubwa, tutafanya kwa mara nyingi, hukupinga. Pale pale msikitini kuna baa, piga magomo siku kucha, hajaliwi kutoa nasaha. Jamani, punguzani makelele yenu basi, hatuwezi kuswali. Punguzani ashhadu an la ilaha illa Allah, hizi ni bid'a. Nyinyi katika baa endeleeni siku kucha. Ule mmoja aliambia, bwana, tuateni mambo ya kupingana, watu hurtadi siku hizi. Kama la kurtadi si bid'a, wakati Mtume alikuweko. Kubida ni kusoma maulidi, kuleta uradi, lakini kia kurtadi wakati Mtume iko. Basi ndio wanafiki. Wayakbidhuna aidiyahum, na hawatoi mambo ya kutoa, hawataki kabisa. Madrasa yetu bwana, tumejenga sisi madrasa, wewe ni mgeni wewe. Madrasa yetu umetoa nini? Au babako umetoa nini? Ah, ile madrasa Nuri pale, tuletee rasiti yako wewe au ya babako ametoa nini? Wale waliojenga hasa wamenyamaa kimya, wajulikana waliojenga. Wewe ambaye kwamba hukufanya lolote, madrasa yetu hii ni umefanya nini? Ndio kazi ya na wanafiki. Alama yao kubwa ni kutaka kutoa watu miini. La in rajana lil madinati la yukhrijanna al-azzu minha al-adhall, au qiraa kingine isikubaliwa, la yakhrujanna al-a'azzu minha al-adhall, mpaka atatoka Mtume atolewa Madina ni mgeni. Wao kwa Mtume Madina ni mgeni, ikiwa Bani Najari wote na jomba zake, ni mgeni namna gani? Madina mabora ni Bani Najari, na Bani Najari wote na jomba zake Mtume, honi mgeni wao, afaa kutolewa. Qur'ani kishajabe kiungwana sana, walillahi alizzatu walirasulihi walilmu'minina. Aazu basi atakutolewa nani? Aazi atamtoa dhali, na aazi ni Mwenyezi Mungu na Mtume, atakutolewa nani? Toa kama mantiki. Walakin almunafiqina la ya'lamuna. Wanafiki wana tabia, hawapendi kusoma Qur'ani, watia dhiki Qur'ani, hawapendi dhikri. Idha dhukira Allah shma'azzat qulubu alladhina hu ifaizazi hasa. Saa zote kusoma nyumbani, fungua redio, nyimbo zile zisofaa kabisa usiku kucha. Fungua TV, hizo zipindi za kupindua watu, wanakupinduka wote wao. Hakuna toa khutba, lakini jaribu kufunga Qur'an. Fungani Qur'ani zenu bwana, takulala sisi. Fungani hizo kasida zenu. Tapa kisha cha wake. Kumealikwa wanafunzi wote wa shule kule Kwale, waende mahala, kula mmoja ni shuhudari wake. Kuna shule moja ikapanga kasida kutoa, wakatoa wale wenye kwaya zao zote, wenye kusifu, hata za Kikristo zikatolewa. Walipoanza kutoa kasida, hata kiba kasida, hatuko madrasa sisi, mwa Ramadhani huko Kwaya zote zimetolewa kimya, ipotolewa kasida. Hatutaki kasida sisi, hatuko madrasa sisi. Jamani, mmestahamili kote. Tena kasida gani? Ni kasida ya kumsifu Mtume. Hawataki, lakini zile kwaya mpaka wamekatika taya wazitaka, taya zao zimepasuka, lakini wao, lakini kasida hatutaki. Bwana mmoja katika wanafiki ameketi ofisini kwake, amekuwa mtu kama, bwana, kwa haki ya Mtume nisaidia na mimi, usinitajie mtu huyo mimi hapa, sipendi kusikia jina lake, sipendi kusikia jina la Mtume kabisa. Hebu nizo Uislamu wake kwa wapi? Usinitajie mtu huyo, umtia dhiki. Tuwawate wanafiki na wanafiki wao. Sisi si wanafiki, sisi ni yadhkuruna Allah kathira. Sisi tumekuwa kuswali tarawehe mrefu, idha qamu ila salati qamu nashata. Sote tuna nishati, tutasoma tarawehe, tutafanya madihi kumsifu Mtume. Sio wanafiki. Tumeeleza wanafiki kwa sababu utahadhari usiwe mnafiki. Na mnafiki wa kwanza yule rafiki yako umwaminio ndio alikuharibu moyo wako. Wewe sababu kwa namna hiyo, hata ndani ya madrasa hata nini, ni ule umpendao. Falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah. Ukishakuharibikiwa ukakimbia ukatupa, utamuona tena? Hata ukamsalimia hakujibishi salamu. Warafiki wabaya sana. Mombasa mimi ni mgonjwa, ameambiwa mmoja, ambaye bwana, tuna maulidi tusaidie mayatamu tu. Kama Ustadh Muhammad atakuya, kaambia haiwezekani, yeye ni mgonjwa lakini inawezekana. Kaambia kama atakuya yeye siwezi kusaidia maulidi hayo. Maya ile mtakunwa mimi yote jamani, yangu ni tupa tu. Mwambie yeye usimpe. Umeanyima Waislamu karibu ya 1000. Mwambie wazi uko na ni tajiri huyo, na ndio fitna zote ni yeye. Umekwenda bara huko msikiti umejenga mimi, umekwenda kwambia huyu hakufanya lolote, msikiti wangu huno. Hakuwa rafiki. Inna Allaha la'ana almunafiqina, Mwenyezi Mungu amealaani wanafiki walkafirina. Qur'an tuambia nini? Waghludhu alaihim, jahidi alkufara walmunafiqina waghludhu alaihim. Usiye na furaha naye mnafiki. Ukiwa na furaha naye umemsaidia katika unafiki wake. Wewe ni mnafiki. Ha, al-Arabu tumalize, saa zimekwenda, lakini hiyo ndio darasa kubwa ya Mambrui ni hii hapa, na kuna wengi alhamdulillah. Tumeona wengine wameingia sasa, wengine kwa safu ya pili, wengine kwa safu ya tano, wengine hutegemea ukutani. Wote ni makufu wa kuendesha darasa kama hili, na tuwaambia waiendeshe darasa kama hili. Waendeshao ni Abdurrahim Muhammad Said, ni mfano mzuri sana. Abdurrahim hata Ramadhani kwenda kuzunguka Mombasa na Nairobi kwa ajili ya darasa hili tu, na akiondoka kaondoka kwa dharura, na akavumilia hata watu wakianywa ya wale ni Zaidi na Amri na Khalid Bakri hai, lakini amevumilia. Fadhil naye ameitolea naye. Fadhil wakati hii wote keti hapa hapa, amegandama hapa. Msidhani kwa husaidiwa wao, la, bali husaidiwa kutukana. Hulipo wale hupata wale hata zaka hawafai kupewa. Mashallah, zawadi za maneno zingi kuliko zawadi za vitendo. Wewe ukitaka maneno uweze kuweza gari ya trailer hasa kwa maneno, lakini ukitaka pesa hupati. Lakini tuwaombea Mungu, yeye wameata kusomesha, wameakirimu wageni, si wageni waona wao sawa sawa. Hatuambii kwa Ismail Jido ni mgeni, mambo yake yote yamekuwa hapa yote, kila yeye ni hapa, kila la kuzidi ndio kwao, lakini kila yeye mpaka mkulu ya yeye ni hapa. Ni khatabu. Khatabi nyumbani kwake hasa. Khatabi ni nyumbani, apende akatae, sio kwa mama binti yangu, wala si kwa babake mama khalati yangu, wala si kwa ni Ali Baalwi sote, lakini hapa ni kwao, na wengi tunao. Hii ndio tabia mzuri ya Kiislamu. Tuwaambia mkisimama namna hiyo hiyo mtabarikiwa kushinda hawa wazungukao.
Na mtaona muujiza. Na wale walioitolea walimu wakenda huko na huko kule kusendeka, wakenda kusendeka, wale hupata baraka sana. Waulizeni baraka wapatazo, hata wenyewe staajabu. Anna li hadha, mmezipata wapi mimi hizi? Hutukua magharama makubwa na wakasikilia kila aloitolea kwa ikhlasi kutumikia dini, Mwenyezi Mungu abarikie. Wenye madarasa, wenye safari, maana zanyu ziwili. Kuna wengine wamebakia ni madarasa kuziwia ngome, na wengine wametolea ni safari kuenea dunia mzima, na wale washajishao kwa yote mawili, Mungu awabarikie inshallah taala. Al-arabu ashaddu kufra wa nifaqa. Tuangalie mabadui sasa. Na wewe kama ni mbadui afadhali utoke. Ule mbadui aliingia msikitini kamkuta imamu swalisha al-arabu ashaddu kufran wa nifaqan waja, alitukua bakora kamtandika ndani ya sala, pa pa, ule endelee kusoma wa min al-arab man yu'minu billahi, kama nafahatka al-asa, simbo imekufaa, umetutukana sasa usifu. Almalaka al-arabu ashaddu kufran, ule bwana humpiga na ule kuna na sala mstahimili muda wa min al-arab man yu'minu billahi, kama nafahatka al-asa, kama sisimbo ungetusifu wewe, simbo yangu ndio imekufaa. Al-Arab ni kule ambao kwamba aketio nde ya mui asokuwa na tamaduni za kimii. Hata jamaa zako wale kule wameambiwa wale karibu, jamaa zako pia ni Arabi, hawana mila, hawana desturi. Mbadhi hungia msikitini, watu soma darasa wa Mtume hupanda nguo takojoa. Masahaba yuko akali wote, Mtume kamba la tarzimuhum, msimrukieni wala kukojoa ni maradhi. Akiziwe mikoyo ghafla atafanya operation kama Ustadh Muhammad. Mwatene akojoe. Baadaye kaambia ndo bwana. Kisha kamba jamaa paosheni pale mahala, pasafisheni ndo bwana. Misikiti haikutengezwa kwa ajili ya kukojoa, ina mabuniyatil masajid lima buniyat la kutakojoa na mahala kadha kana na kadha. Kamba mbona watu wako hawakuwa kuna na mimi namna hii? Hawa watu wako mbona wakali hawayuko na mimi kama wewe? Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tushrik ma'ana ahadan. Mwenyezi Mungu nrahamu mimi na Muhammad tu, mwingine usimshirikishe, hawafai hao kurhamia, untoleo kali. Mtume kamba laqad tahajjarta wasi'a, rehema Mwenyezi Mungu wasi'at kila shay, upewe na mtume tu. Lakini mtume hakukasirika. Akana wangapi alikia mtume akamwambia ya Muhammad, anta la tahkum bil adl wala tu'ti al jazl, wewe hukumu kwa adilifu na hutoi kingi. Mtume ambaye mpeni mpaka atosheke. Ule mwame padeni mtume mmoja akamwambia innakum ya bani Abdul Muttalib la mutlun fi deni, nyinyi bani Abdul Muttalib tabia zenu ukipewa deni hamtaki kulipa. Kumbe deni gani? Kamba kadha kadha. Kamba uliniambia lini? Kakataa, amlipeni deni yake. Alikuwa mtume hakasiriki, alikipambana na Badri, na wakati mwingine huteka hasa. Huyo Badri akamwambia maneno na mtume akateka. Badri mmoja ameingia na Sayyidatina Aisha huko kabla alhijab, ya Muhammad, man hadhi? Nani? Akamwambia mke wangu Aisha. Wampenda? Akamwambia naam, nampenda. Mimi wallahi na binti yangu mzuri kuliko Aisha, nataka nikuoze. Yeye mwenyewe ule ni damimu, macho yake jongo jongo, meno mbee. Anambia mtume, mimi na binti yangu mzuri kuliko Aisha. Aisha zimeweza kumpanda, mke hastahimili, zimeweza kumpanda. Mtume kamuuliza swala moja tu, kwamba wewe na yeye mzuri zaidi ni wapi? Akamwambia hata nusu yangu hasikilii. Aisha aliteka paka hata nusu yangu hasikilii. Wabadu wanaswaziki sana mwanzo Islamu. Ameingia msikitini kuswali mbadu na haraka. Muda imama na falan abraha al-ardha hatta yadhana li abi, amekuwa hayuimbe falan abraha al-ardha hatta yadhana bi korofe idha lam yadhan laka abuka naqum huna ila sabah, babako hata yadhana li abi, babako kama hakuruhusa tutaketi mpaka hapa mpaka asubuhi, mpaka siondoke hapa baba, mpaka babangu anipe ruhusa. Je, babake tompa ruhusa? Tuswali mpaka lini? Moya alikuwa kusikiza Qur'ani, Kasikia Surat al-Fatiha, kauliza ma hadha? Kaambia ummu al-Quran. Kaambia oh, ma ahla al-um fa kaifa bil banat, mama mtamu namna hii, je binti zake? Binti watamu zaidi kuliko. Basi ashadu kufran wa nifaq. Makafiri wako tayari kuua, wako tayari mpaka leo, wako leo Badwi tena hatari kule sehemu za Adan, yu kule Al-Awaliqa kijiji umekwenda sharifu mkubwa, wamemwalika ndio utembee. Maskini akaenda sharifu mwanachuoni wali, wakamkirimu, wakampokea kwa magoma yao, siku ya kuondoka kutoka nje wakaenda kumshika, wakamtinda, wakamuua. Mbona umemua? Kabla tumeua kwa sababu ya mahaba. Hapa kwetu hatuyazika sharifu hata mmoja, ngaa tuzike tupate ziara. Mmemua lillahi taala kwa sababu tu ngaa tupate ziara na sisi bwana. Watu sikia enda kuzuru Tarimu, enda kuzuru Adan, enda kuzuru ngana hapa kwetu tupate ziara. Ameuawa kwa sababu kupatikane ziara tu. Watu wengine unena. Tulipokwenda Masange na Mwalimu Abudu ukashikwa na matumbo taabani. Kijana mmoja kama mwalimu, kwani hufi hapa? Kaambia kwa nini? Kaambia maana hapa hatuna ziara, ngaa tutapata mtu wa kumzuru. Mwalimu Abudu alikasirika. Kaambia kwani Abudu utakufa? Kufa ni ajali. Mwambie kwani hufi hapa? Mwambie mtu kwani hufi hapa? Basi kwa sababu hiyo Arabu wote wanazituko sana. Hata hawa kwetu kaenda kule baadhi ya wewe utaona mambo sampuli, utaona zituko. Wajaru an la ya'lamu hududa ma anzalallah, mambo ya hudud za Mwenyezi Mungu hawajui. Na kuna wale wengine ndio man yattakhidhu ma yunfiqu maghraman, akitoacho unahesabu nacho, kitoa saa ushika ataka kulipwa maghraman, nimekupa unipe. Walikimwetea zawadi mtume kisha ukete kwamba tusola mimi nimekuletea zawadi nipa. Wengine ukimwetea kwa imani kama wale Zahir. Zahir ni mtu alikimpenda mtume sana. Mtume kana Zahir badiyatuna wa nahnu hadirun, yeye ndio mtu wa bandi yetu na sisi ndio watu wa mwini hai mpaka mwete mtume zawadi. Na mtume alikimpenda. Siku moja mtu ule Zahir aenda mtume kamshika kwa nyuma kamfunga macho. Ni hata nani wewe? Kahunena maneno kutukana. Kisha akamwambia ni mimi. Akapokea, mtume ni wewe, mbona umenishika? Akamwambia nataka nikushufaie siku ya kiyama. Alionekana hula tende na mato yake mato ya kualika ametoka matozi tu. Mtume akamwambia usile tende, tende usidisha mato. Akamwambia la, mato mabaya ni ile kwa upande wa kushoto, mimi hula kwa upande wa kulia. Si upande wa kushoto kwa sababu ili halidhuriki. Tukitaka kuzungumza Waarabu ni tabu sana. Basi wayatarabasu bikum dawair, siku zote itikadi yao ni mtadhurika. Muhammad atakuja na Marumu, Muhammad atakuja na Mafursi, Muhammad atakuja na nani? Muhammad saa zote na wao ndio wanunuliwao kwanza. Wakija kupandishwa ghera za kiukabila na za kiujamaa hupanda. Mtu wetu hatuwezi kumata. Ule mwambia la kadhabu liyamama khairu min sadiqi Quraish, afadhali mrongo kabisa wa Yamama kama mkweli wa Kiquraish. Afadhali tufuate nani? Mrongo jamaa yetu kama mkweli wa Kiquraish. Hao ndio Arabi na munafikuna. Sisi tutabadanika, tuwe na subira, tuwe na makini, tuangalie twenda wapi. Na sasa sisi tukimaliza maneno sasa zimekwisha, tuangie katika siasa. Sisi Waislamu tuangie katika siasa ya Kenya. Tunataka kutezewa kweli kweli. Mimi si mwanasiasa, siyavoti, siyavotiwa tangu kuzaliwa kwangu mpaka leo, lakini naona siasa yenda hali ya hatari sana. Kenya ila yake kubwa kuna ukabila, hakuna mahali kwenye ukabila. Sio Kenya mzima, wewe angalia pwani tu, angalia Tana River, ukabila uliokuweko. Waislamu kwa Waislamu hutuangana kwa ajili si kabila yangu. Sisi hapa watu wa pwani hatupendani, kisha mmoja tunadanganya tufanye hivi, Tuitenge tu. Kwanza tuitengezeni kisha tuitenge. Wajaribu kufanyisha Wadigo na Duruma wa moya, Wagiriama na Choni wa moya, Wapokomo na Orma wa moya, Waswahili wa Bajuni wa moya, Wasomali na Wardei wa moya. Kisha hapo sisi wenyewe huiteta, hawataka kwa mfalme ni nani? Ndio ile hata la numina hata nuta mithla ma utiya. Sote ni marais. Sote ni marais wa Kenya. Kenya pwani tu kutoka na marais 40. Rais wa Kipokomo, rais wa Kiorma, rais wa Kiardei, rais wa Kiswahili, rais wa Kigiriama, hatukubali. Kwa nini kabila yetu kutokuwa rais? Tuwekeni umoya, tuangalie kitu hiki. Maslaha yetu ya kidini na nchi ni yapi? Bila kuangalia ukabila. Maslaha yetu ya kidini na nchi. Wakati mwingine afadhali uende upande mwingine, lakini ni maslaha ya dini. Usiangalie dunia. Kwa huyu hutoa pesa nyingi, dini. Basi ndio kitu cha kwanza tutakutanabahisha. Katika kuvoti kwako, katika kutaua, mwangalie atakakufaa katika dini yako. Mwangalie ambaye kwamba atakuleta maendeleo katika Kenya. Lakini wengine si Waislamu kamwe. Kwani Mtume alikukataza Muislamu asikutawali? Mtume alikuamrisha hasa asio Muislamu akutawali. Nendeni Habasha, kuna mfalme hadhulumiwi mtu huko, alikuwa Muislamu kafiri. Nendeni filu gani? Muislamu ataka uadilifu. Ikiwa ni uadilifu kubali, ikiwa ni dhulma usimkubali, hata kama babako na mama. Ndugu yako baba moya mama moya ni dhalimu, mwambie wewe ndugu yangu, lakini ni dhalimu. Ni mwadilifu, mpende. Na tusahauni ukabila. Itakuwa yeye asimame upande hunu, tena wengine kabila moya. Wale katika kabila yetu nduni bwana, sisi kabila yetu ni yu. Akisimama ule atakuwa wame magere wametutawali, sijui kina nani. Jamani, tuangalie maslaha sisi, maslaha ya umma, maslaha ya dini kwanza. La pili, tueneshe amani. Tusibabaishwe sisi Waislamu, tueneshe amani. Hata jambo letu tukinini, tusimameni kwa umoja kwa njia za amani, turejeze haki yetu. Sio tuko maktufi laidi tumefungwa mikono, hapana. Tusidanganye na ulingamanifu wa majihadi. Kutoka watu kwa kupigana jihadi, wajahidi fi sabilillah, ndio kupigana Somalia tu. Kwani hawapigi na Ethiopia kidogo? Ethiopia msilimu wote alhamdulillah, neema kubwa. Wasomali ndio bado hawasilimu hata mmoja. Kwani hampigi Muamerika mwenyewe akafunga jeshi? Kwa nini haendi Israeli? Wakatoka na jeshi lao, hao itoleao, sisi tunataka dini iendelee. Bala yote ni Muamerika na Israeli. Hana toka enda kapiga. Muamerika na Israeli, Israeli yoka na mimi sitaki tena mambo ya watu. Muamerika sema kila mtu aongoze jambo atakalo, amani tayari. Wapiganisha Wasomali kwa Somali, wapiganisha Waorma kwa Wapokomo, wapiganisha Waswahili kwa Wabajuni. Ati tutataka tuwapigeni tu, tukenda jeshi moja kwa moja tuitoleni sisi. Tukawatandike Israeli. Israeli hawatuwezi bwana. Sisi ni 1500 milioni Waislamu. Wao ni 60 milioni tu. Sisi ni 1500 milioni Muslim. 1500 milioni. Hatuwezi jamani, tukafinya ukuta tu watakufa wote. Sio kuwapiga, tukashika tukatafunya ukuta tu. Kula msari mwapo milioni moja mfinye ukuta tu huyo. Atakufa. Wangele tungo tukikutangilia au nyuki kutangilia utakufa ufi. Na sisi tukamtangilia mmoja, lakini hatutaki sisi. Hatuoni makosa, tunataka jihadi, tunataka kuitolea, tunataka kuiokoa nchi yetu. Mwaliokoa lini? Hapa kulingia fujo hapa, washeo bisheo udhkaru, kumetengenezwa chama cha Kiislamu APK, kuwataka watu wote wasilimu. Je, kile chama kimeendelea? Wamesilimu wangapi? Odinga alisilimu, Moi amesilimu, alhamdulillah. Neema kubwa. Mbona kumbe nyama kinya? Watu wamekufa, watu wamejenga majumba, watu wametajirika. Sizungumzi siasa, tunakuzungumza tu tuendao sasa sisi katika hatari. Mimi nakuomba uangalie mwenye maslaha yako ya dini na dunia. Mwenye maslaha yako ya dini na dunia umchague basi, aye kaina mankana. Tuateni chuki, tuateni ukabila, tuateni bugdha, Tuwatene ati mashujaa, tunataka jihadi. Jihadi iko mpaka sasa, lakini mwangalie adui hasa Uislamu nani, tukampigeni zita. Watoke grupu ya tu 100,000 ndio tumeitolea sisi, tunataka kumaliza. Wala hata sasa kumekuwa mpango mwingine hatari, kuchomeana misikiti na makanisa. Hii siasa ya Mayahudi na Mwamerika. Ukichoma kanisa ndio Wakristo kwani? Umechoma kanisa, natija umewazidisha kuwa na chuki ya dini. Umechoma msikiti, Waislamu ndio watakuwa nini? Mchome mtu hasa, huyu ni mtu ni mbaya kwetu, tumshikeni tumchome barabarani hasa. Msikiti na makanisa, Mtume likikataa hasa wakati jihadi, msichomeni makanisa, watu wa ibada msiangilieni. Sisi huchomeana makanisa, tukachomeana na misikiti, na mangine wachomao ni wao, huchoma wao, dharabani wabaka waraha washtaka, yeye hukupija kisha kashtaki. Basi napenda kutarabahisha, mimi si mwanasiasa wala sitaki kuvotiwa wala sitaki kuvoti, lakini nataka Kenya ibakie amani. Nataka sisi tuwe ni wamoya, nataka sisi watu wa pwani tupende zaidi kuliko watu wengine, sababu sisi ndio asili ya Afrika. Tuliketi mbeni sisi kabla ya kuya wao kwa miaka 500. Sisi tuko pwani mwaka 150 miladi baada ya kuzaliwa Nabii Isa, tuko pwani. Wao bado wako Ethiopia, wako Habasha, wako Sudani. Sisi tumesha kujenga majumba huku, wamemiminika, wamekuwa ni wengi, tumekuwa na wao ni wengi. Tukimaliza maneno yetu leo, ukiuzwa Nairobi utaambia wenyewe ni nani? Utaambia ni Kikuyu. Ni kweli wenyewe ni Wamasai. Na ndio kula Nairobi, Nai ni Kimasai, Nairobi, Nanyuki, Naivasha, Nakuru, maina Kimasai haya. Wapili waliojenga hasa nyumba ni watu wa Amu. Mwanzo waliojenga Nairobi ni watu wa Amu kabla miaka 170. Lakini kwa tumekuwa ni wachache, imekuwa ni wageni. Mtu wa Kiamu au Mswahili au Muislamu akitembea ni mgeni. Tuweni na umoya, tuweni na nguvu, tupendane. Na hasa hawa soko Waislamu tuwafanyie wema zaidi. Badili kupigana nao, tuwazungueni, tuwafanyie Waislamu. Tusiwe ni mashari, tusivundeni maduka, tusiangamizeni zitu, tuwapendeni hasa, tuenesheni tabia mzuri. Watu wengi wamesilimu kwa tabia mzuri. Naona tumeendelea urefu sana kwa sababu yani tulikata darasa, na kesho inshallah taala tutaelekea Mombasa. Adhuhuri itakuwa ni Kilifi Fayadh, alasiri itakuwa ni Majengo Riyadha, magharibi itakuwa ni Kongowea Kadiria. Kesho kutwa nitakwenda kucheki, nikimaliza nitakwenda Msambweni, wataka kujaliwa. Ikanitapata dhuhuri nitaanza dhuhuri, ikanitapata alasiri nitaanza tangu alasiri. Ramadhani mwambie wakati ni pale daktari kaniambia haya nenda. Nende Tanga, nende wapi? Alhamdulillah. Na darasa imekwisha na kaseti ziko hizi za uzo. Ukitaka nyingi ni rahisi zaidi. Ukitaka titi ni ghali. Ukitaka moja ni shilingi 100. Ukitaka nyingi zaidi ni rahisi zaidi. Sasa mpaka sasa 36 zimeweza kurekodiwa na ziko darasa zaidi ya 40, karibu 45. Inshallah mwaka huu itakuwa ni mara ya kwanza darasa zangu zote kurekodiwa tangu mwanzo wa safari yangu mpaka mwisho. Basi Mungu atuwafikie inshallah, atukidhie haja zetu, atukufilie dhambi zetu. Na hiyo siku ya khitami, na khitami yetu itaanza 5 kasrobo ya msikiti. Sasa msikiti ni ile pale, rakibisha mwenyewe huyo. 5 kasrobo tutaswali alishai, 5 saa tutaswali tarawehe. Ama ukitakuja saa standa, siwezi kuambia tutaswali saa hidashara na dakika, maana haoneni 5 na hidashara. Basi tutaswali, na kila mtu mwenye kuswali hasa siku ya leo, ukiswali na wageni utapata baraka. Katika hawa waliokuja kuna mawalii wapendao na Mwenyezi Mungu walioisita. Yeye uswali wakitikia amina na wewe, Mungu atakwambia mimi sikutaki, lakini kwa kumsikitikia ule na wewe nimekutaka. Hata kama umeswali msikiti wako, keti hapo nyuma uitike amin, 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 basi utapata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa sasa tuomba dua inshallah na ndugu yetu Sheikh Saleh Al-Farisi, wana jihadi kubwa kule Mwanza kama tulieleza, tuombeni Mungu. Na yeye una matatizo makubwa, na yeye nia yake ni kusimamia mambo ya dini. Mahala paliendelea ni Mwanza, mahala paliendelea ni Eldoret, Mahala paliendelea na kina Khatabi hawa wana haraka kubwa sana ya kuwaunga walimu wa tarika. Sisi walimu wa tarika tuwe ni sauti moja katika kusomesha barnamiji mbalimbali, lakini sauti moja katika kusomesha, sauti moja katika kuiokoa misikiti yetu ambayo zaidi ya 20 tumenyang'anywa tu baghtatan misikiti hapa. Ile madrasa waliojenga ilikana ni kina nane. Hawa walioishika hawana peni pale, hawana jiwe, hawana chochote. Wao wamekuwa ndio haki. Wale wenye madrasa hasa wale kina Salim Sheikh Omari, kina Salim Marbatifu, waketi pembeni hucha madrasa yao, huicha madrasa yao. Basi Mungu atuwajezee, Mungu ampe kule mwenye haki haki yake. Mungu amjalie alodhulumu aondolewe katika dhuluma yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tusoma wal asri lilafi qul falaq. Tumomba Ahmad atie Fatiha hapa, tuombe Mungu. Tutakuwa tumemaliza darasa yetu, tutakwenda ziarani na inshallah kwa tukabale yetu yafanya. Na kusoma hizi sura tatu alitusia ni Habib Umar, shekhe wetu mkubwa, Ibn Ahmad bin Abubakar bin Smith, ma fihi nakaf wa ma fihi nakaf. Kwa nia zetu na baraka jumuiya hii, Mungu atutimizie nia zetu, atupe afya, atupe afwa, atutengezee mambo yetu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Ila Quraish ila fi ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Amatu
اللهم
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فاجعل أمورنا كلها سهلة برحمتك. اللهم اقض ديوننا واشف مرضانا وعاف مبتلانا واكشف غمومنا وطالنا بالحسنى وبارك لنا في إقاماتنا ورحلاتنا واجعلنا من المفلحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.